Eneo ambalo lilikuwa limetengwa kwa ajili ya maziko ya viongozi mjini Dodoma lenye ukubwa wa hekari zaidi ya 100 limerejeshwa kwa wananchi baada ya Rais Dr. John Magufuli kusema yeye atakapokufa azikwe kwao Chato, na ana uhakika hakuna viongozi walio tayari kuzikwa Dodoma. Rais Magufuli ameyasema hayo mjini Dodoma leo wakati wa kuzindua nyumba za Iyumbu mkoani Dodoma.
Mimi nimeshasema nikifa mimi nazikwa nyumbani kule alikozikwa baba Chato. Wakati napitishwa sikujua kama nitakuwa rais. Nilikuwa ninasema wale hao marais wakifa tutawazika huko Dodoma. Sasa nimeingia mle nikashangaa, na mimi niende nikazikwe kwa Wagogo. Yaani nije nizikwe hapa kabisa kwa Wagogo halafu waanze kuchezea hapo nafisi zao. Lakini nikajaribu kuuliza wengine marais wastaafu, sitaki kuwataja majina. Nikawauliza, wewe ukifa tutakupeleka Dodoma? Anasema hapana, mimi nataka nizikwe mahali fulani alikozaliwa. Kwa hiyo nikajua hii hakuna mtu atakayetaka kuzikwa hapa. Labda Malecela na Mheshimiwa Spika hapa kama anataka. Lakini na uhakika na yeye atataka azikwe. Mwingine Mvumi, mwingine atataka ajengwe azikwe Kongwa. Ninyi mumuuliza, nasema uongo Mheshimiwa Spika? Kuzikwa ni Kongwa. Sasa mtabaki hapa mtazika wa nani? Na wakati ardhi mmeikatalia. Nilishatoa maagizo hiyo sheria tuibadilishe. Wakati tukisubiri hiyo sheria tuibadilishe, natamka hapa, hii ardhi tunawarudishia wananchi wenyewe. Maamuzi mengine huwa ni ya ajabu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Iyumbu, anzeni kulima ardhi yenu, anzeni kujenga. Watakaotaka kuja kuichukua hiyo ardhi walipe fidia kwa mujibu wa sheria namba 3G